Majina naitwa Ruben Emmanuel Mbeyela, ni mzaliwa wa Njombe, nimekulia hapa Njombe, ninafanya kazi katika kampuni ya Mbeyela Beverage Company Limited. Kwa majina naitwa Ruben Emmanuel Mbeyela, mzaliwa wa Njombe. Nafanya kazi katika kampuni ya Mbeyela Beverage ambayo tawi kubwa liko Mji Mwema. Kwa sasa niko maeneo ya mjini, nashinda mjini. Mbeyela Beverage ninajishughulisha na vinywaji. Vinywaji kwa mfano nani, bia TBL, tuseme TBL, ambazo bia zake kuna Safari, kuna Bingwa, Njaro na bia aina nyingi. Kasoro kampuni ya Serengeti. Serengeti hatuwezi ukafanya kampuni moja ambayo kampuni hazimechi hata kidogo. Serengeti ni wapo kivyake na TBL wapo kivyake. Sasa najishughulisha na mambo ya TBL kwenye hizo bia nilizokutajia.
Aha.
Yeah, tunauza kwa jumla pamoja na rejareja. Ambayo kwa mfano kama kwa jumla tunaposema neno kwa jumla, mteja akija akisema nataka bia tuseme 150, akitaka 200 ndio tunamuuzia kwa jumla. Hiyo ni cost ya bei ya wapi godown. Akija hata mjini, ambayo mjini ofisi yetu iko jirani na Total nyuma ya soko. Huku nako tunauza kwa rejareja. Unaona, maana huku mtu akija tunawauzia sana wale wateja nani wenye baa ndogo. Unaona? Kwa mfano kama Tale, mtu anataka crate 5, muuzia kwa bei hiyo ambayo bei elekezi na TBL ni 38,500 kwa bia zote. Kasoro ambazo bia ni Kistokeni, Kistokeni zile ambazo ni za bati, zile ni 46. Ambayo mtu akitaka nusu 13,000. Na pia na kitu kingine, mteja tunampelekea hadi dukani kwake, tuseme ofisini kwake. Kwa mfano mteja anataka crate 5, hana uwezo wa kubeba, tunampelekea, tunarudi. Kwa wale ambao wako mbali na tuseme vijijini, kwa mteja anayotaka bia hizo 150 nilizozitaja, anaweza kaongea na kampuni akalipia, either maybe akachangia mafuta, tukampelekea hadi ofisini kwake. Kwanza Mbeyela kwanza anajishughulisha na mambo mengi sana. Moja, tunajishughulisha na mambo ya Mbeyela Cable, issue za umeme, ambayo duka lipo jirani na Kennedy Veterinary Center, nyuma ya soko tuseme hivi. Pale ukienda unahudumiwa kila kitu, ukihitaji mafundi ukipata. Maana kila anaposema issue za umeme ambazo tuseme vifaa vya kwa ajili vya majumbani, sio unasema quantity, main switch, circuit breaker, kila kitu unazipata. Yeah. Na pia Mbeyela anajishughulisha na mambo ya uhasibu. Uhasibu, yeye ni mhasibu tuseme wa mkoa wa Njombe. Unaona ofisi yake ipo maeneo ya Milinze, jengo kubwa limeandikwa Mbeyela Center. Yeah. Na kitu kingine tunajishughulisha na issue za bima. Bima za magari. Kwa tunakata pamoja na bima za magari ambao ofisi moja iko Mafinga, moja iko Mtwara. Huko Mtwara tunaposema neno Mtwara ni makao makuu, ofisi ya Mbeyela makao makuu ya bima Bumaco Insurance inapatikana Mtwara. Mbeyela ni mzazi wangu. Mzazi wangu ndo aliyonilea mpaka nafikia hapa, mpaka saa hizi kama mzazi, na nitaendelea kumheshimu kama mzazi. Kwa saa hizi anaenda anafunga miaka 23. Mbeyela nimekuja kukaa naye nikiwa na miaka 13. Kipindi cha nyuma nilikuwa nakaa kwa bibi. Yeah, kipindi cha nyuma nilikuwa nakaa kwa bibi, lakini nilikuwa naendelea kuwasiliana naye. Baadaye nilipokuja kukaa kwa mzee Mbeyela ambaye anaitwa Emmanuel Kenneth Mbeyela, alinifundisha mambo mengi sana. Na pia alipenda nisome ili nije nifanye kama kazi za kwake. Kitu cha kwanza alichokuwa ananishauri sana, alikuwa ananiambia uaminifu ni kitu jambo kubwa sana katika maisha yako. Ukiweka uaminifu katika kazi yako, ndio pale unajiongezea nini? Wasifa, yani tuseme uaminifu mkubwa. Siku unaweza ukapata ajira sehemu nyingine, wakaangalia CV zako wakakuta ziko vizuri. Pitia hiyo CV yako imetokana na mzazi wako. Unaona jinsi alivyokulea wewe na jinsi alivyokuwa anakuangalia wewe. Kwa hiyo in short ukimsikiza mzazi anachokitaka kile, unafika mbali sana. Alikuwa ni hasa sana, alikuwa ananiambia jitahidi, vumilia hata kama kuna changamoto. Vumilia hata kama kuna changamoto. Kwa mfano, hujapewa mshahara hata miezi miwili, anasema usikate tamaa, huwezi jua bosi alikuwa na tatizo gani. Mbili, alikuwa anasema jenga uaminifu. Ukijenga uaminifu katika biashara ya mtu, anakuamini.
Siku huwezi ndo shangaa ndo mafanikio yako ndo yako kwa huyu mtu ambaye unajifanya nayo kazi. Maana siku anakuambia bwana, duka linakuwa la kwako. Wewe mwenyewe unaanza kushangaa, duka linakuwa tena la kwangu. Ndio hicho. Ndio vijana wengi sana tunashindwa kuwa na uaminifu. Hapo ndo tunakuja kujiharibia CV issue ya kazi. Shoti cha kwanza tuseme Mzee Emmanuel Kenneth Mbeyela, cha kwanza tunamuogopa sana. Yaani kwanza nikimuona hivi na yaani ninatetemeka sana. Hata saizi nikiwa hivi saizi ukiniambia nikae naye hapa nakosa ile nguvu ya kuongea.
Kwa nini?
Kwa sababu mmoja alinifundisha sana yani kuheshimu kwanza watu. Unaona? Maybe unaweza ukasema umezoea mambo na vijana wenzako kwa mtaani huko, umezoea kuongea maneno haya haya. Umekaa na msho wako hivi anakwambia, bwana vipi, unaongea lile neno la mtaani. Cha kwanza ndicho mimi mzee Mbeyela namuogopa sana. Kwa hiyo nikioga na mzee hivi naongeaga tu issue za kazi. Unaona? Maybe naambia, mzee kuna changamoto moja mbili tatu kazini, kuna kitu fulani hivi kimeenda sivyo sivyo, tunabidi tufanye kitu fulani kitu fulani. Hicho cha kwanza. Cha pili, mzee Mbeyela namuelekezaga tu changamoto zangu tu mwenyewe binafsi. Niambia, mzee hapa mimi naenda hivi sijaribu sielewi, naomba ushauri wako. Nifanye nini ili niende hivi? Unaona? Kwa hiyo mzee ukimwendea vizuri anaweza akakujibu akakupa jibu zuri au asikupe jibu zuri. Anaweza akakwambia ndo ukubwa, pambana. Utafanyaje sasa? Unaona? Pamoja hicho kitu ambacho nakipenda kutoka kwa mzee. Moja, anakupa ujasiri. Mbili, anakupa kwanza nguvu ya kupambana. Unaona? Kusema ukikaa ile unategemea unasema mbona mshua yupo. Unaona? Unamwambia mbona mzee yupo. Nikimwomba hata saizi nikipigia simu mzee na shida ni 50,000 anakutumia. Ile pale inakuwa inakuendekeza wewe ulemavu. Unaona? Hata mwisho wa siku umekwama tuseme pango, yani tuseme kodi ya kulipia nyumbani kwako. Unaanza kusema baba yupo, nikimpigia simu nitamwambia mzee anipigie. Lakini mzee jinsi anavyokuendekeza vile anakuwa ni kusema anakulemaza. Unaona? Kwa hiyo jinsi anavyokufundisha yeye anavyotaka uende yeye ndio jinsi na akili inavyokuwa, na siku unashangaa mwenyewe unafanikiwa, unakuwa mtu mkubwa. Unajua mwenyewe kupitia mzee wako.
Yeah.
Moja ya malengo yangu ambao nilikuwa na zatiti sana nikifikisha miaka 26 nahitaji niwe na ofisi yangu kubwa, ofisi ya tuseme mambo ya insurance sha ndio ndoto yangu ambayo naifikiria kwa saizi. Mambo yanavyosemea neno insurance, issue za bima, kukatakata bima za magari nini, kwa sababu kwa saizi ndio tunasema malengo yangu sasa kwa saizi inabidi kwa saizi nahitaji kuwa na ofisi ya bima na pamoja na biashara nyingine, kutegemea biashara moja. Bima ina msimu wake na msimu. Unaona? Tuseme kwa mfano kama una gari tuseme 50. Katika hizo gari hizo za bima za 50 hizo unazokata, kuna bima 20 unakata tuseme mwezi wa pili. Kuna bima tuseme 15 unakata mwezi wa 9 tuseme. Kuna bima zingine tuseme 10 unakata mwezi wa kwanza. Kwa hiyo tuseme hapa short hapa katikati unakuwa huna contact yote ya kukata bima. Unaona? Kwa hiyo unaposema unapotengeneza jina la bima unaanza mdogo mdogo. Kwanza unahitajika ufahamike na watu. Mbili, unabidi uingie na watu wakubwa tuseme maybe kama watu wa TANROADS, unaona? Tuseme kama mashirika ya umma, tuseme kama TANESCO, wasafishaji wa mafuta, tuseme NSSF, unabidi uingie nao, tuseme ubia, unaambia bwana mimi nitakuwa nakukatia bima zako 1 2 3 hivi. Ukisema ndo anze ukienda hivyo ndo na jinsi na jina lako linavyokuwa. Unaona? Kwa mfano hata wewe unaweza kaja ukasema bwana nisaidie kukata bima. Kukatia bima, wewe unaenda kutangaza mbele. Unasema bwana kuna dogo mmoja anakata bima nzuri vizuri. Unavyosemea kwa nini nafikiria bima sio shughuli nyingine. Unajua kila mtu ni kipendalo. Kwanza zamani yani kwanza toka nikiwa udogoni. So unajua ukianza udogoni unaanza kusema unataja vitu ambavyo unataka kuwa rubani, unataka kuwa nani. Kipindi nilipokuwa mdogo nilikuwa natamani sana kuwa mwanajeshi. Unaona? Lakini jinsi mzee alivyonilea alinikataza nisiende jeshini. Unaona? Alinikataza nisiende jeshini. Baadaye
Kwa nini?
Aliniambia kwamba sisi kwetu akina Mbeyela hujawahi kuwa na mwanajeshi hata mmoja. Wewe ndio utakuwa wa kwanza. Unaona? Na pia alikuwa anasema nisije nikakupoteza mapema. So unajua tena wazee wetu wa saizi, kuna brother yangu mmoja yuko Mtwara. Ndio yeye alinishawishi niingie kwenye masuala ya bima. Alinifundisha issue za bima nikazielewa. Ni mfumo ambao mimi nilielewa sana chapu ndani ya mwezi mmoja. Na pia niliona kwamba bima ina faida sana kuliko tuseme Kitu kingine, hata kama bima yake inahitaji uvumilivu, lakini inakuletea faida wewe mwenyewe. Unaona? Kwa mfano tukisema ukikata bima ya 118,000, faida yako 12,000. Maybe umekata bima za 118,000 tuseme 20. Unapiga maximum na faida ya shilingi ngapi? Umekuja umekata gari ya 140,000, 245,000. Unaona? Faida yako 24,000. Unaona? Umekata bima tuseme 10. Una shilingi ngapi? Hata kama hujasema hujatafutia hela kwa sababu ya jasho sana, lakini faida inakupa. Pia na bima inakutengenezea wewe wasifa mkubwa sana. Unaona? Kuna makampuni mengi yanaweza kawa yanaingia, tuseme hapa Tanzania yanaingia, lakini unashangaa tu wewe mwenyewe pa watu wamekuja bana, sisi tunataka tuingie mkataba na wewe, gari zetu tunataka uwe unakata wewe mwenyewe. Unaona? Unashangaa na magari yao 200. Unaona? Ndio hivyo kiongozi.
No.
Ya mzazi wangu yupo, mamangu yupo ndio. Kwanza bi mkubwa wangu kwanza anaitwa Neema Mtewele, ambaye ndio tunaishi naye mpaka sasa hizi nyumbani pale. Bi mkubwa mama, tuseme short sana, anachonisisitizaga sana uaminifu. Mwambie ukitaka ufanyikiwe kuwa mwaminifu, na uaminifu wako ndio utakuongeza nini? Wazifa mkubwa kwa watu. In short, marafiki zangu ambao nilionao na marafiki wachache sana. Mimi sio mtu sana makundi. Mimi rafiki yangu ambayo nilionaye sana ni wa karibu sana, wako tuseme ambao nafanya nao, ambao kuna mmoja anaitwa Jason Beunge, mwingine anaitwa Ibra, mwingine anaitwa Peter, pamoja na aunti yangu anaitwa Mariam Kaduma, ambayo nafanya nao kazi hapa, ambao niko nao. Ambacho issue ambayo naogopa kuwa na marafiki wengi sana, kuna urafiki hapo unaposemea neno urafiki, kila mtu ana tabia zake. Unaona? Kila mtu ana tabia zake. Anaweza kusema kuna rafiki yangu mmoja mnywa pombe. Anaweza kukwambia bwana, wa leo twende Jirafu. Unaona? Unaenda Jirafu unaweza kutumia gharama ambazo hazihitajiki. Unaona? Baada ya kufanya malengo unaenda kupiga vyombo, mara sijui umeenda wapi. Unaona? Kwa hiyo pale malengo yako yanashindwa kufikia kwa sababu ya hivyo vitu vya makundi. In short, tuseme mimi nikitoka kazini pamoja na rafiki yangu Peter, kutoka kazini kama kuna mpira naenda naangalia mpira, au kama hakuna mpira naenda nacheza pool table hata michezo mitano, naenda zangu nyumbani. Mimi sio mtu sana wa makundi kundi mengi sana nini. Marafiki zangu ambao nilikuwa naangalia vigezo, unajua kwanza, cha kwanza sana unamwangalia yule rafiki yule ambaye unakuwa bega kwa bega. Unaona? Kuna yule rafiki ambaye unaweza kumpigia simu sasa hivi unamwambia, mwanangu mimi nimezidiwa. Yuko chap, anakuja nyumbani. Kuna yule rafiki ambaye unampigia simu unamwambia, mwanangu mimi nimezidiwa niko maskani. Anakwambia bwana mimi niko sehemu fulani, niko sehemu fulani. Kumbe yuko wapi? Nyumbani, anaweza kuja kukusaidia. Unaona? Unajua kuna rafiki mwingine anakuja kwako kwa sababu anajua bwana hawa siku wana kibunda. Unaona? Kwa hiyo nikimpigia mshikaji wangu hapa na najua na roho yake ipo hivi hivi hivi, ananisaidia chap. Lakini wewe ukiwa na changamoto hawezi kuja kukusaidia hata kidogo. Jinsi ambavyo vijana sasa ndio kinachotulemaza ndio hicho. Cha kwanza tunabidi sisi wenyewe kujiamini wenyewe kwa wenyewe, na pia na kusaidizana sisi wenyewe kwa wenyewe. Unaona? Ndio maana nasemaga hivi kwamba kesho kwako, kesho kwangu. Masuala ya biashara ya of course ambayo in short nilivyokuwa nilishakwambia mwanzo kwamba nilikuwa nahitaji kuwa mfanyabiashara kama mkubwa. Kitu ambacho kimoja ambacho ninachokipenda sana serikali ambacho ili ije kusaidia kwanza vijana, itoe ajira kwa wakati. Kuna vijana wako wengi sana mitaani, lakini unashangaa kijana na CV zake nzuri, unaona. Unajua saizi tuseme watu wanaenda na connection, unaona. Kuna mwingine hajasoma lakini akampigia anko wake huko wapi tuseme yupo kitengo kikubwa, bana anko, sina kazi hapa, nisaidie nipate kazi. Ndio ambacho kitu ambacho si vijana sasa ndio kinachokuja kutulemaza. Unaona? Wanasema tafuta kile kile kitu kwa jasho lako, pambania kwa jasho lako. Hata baadaye ukija kuvuna matunda unasema dai hichi kitu nilipambania kwa jasho langu uzito sana. Unakuja kufurahi mwenyewe. Lakini sio kwamba kusema kutumia mgongo wa mtu. Unaona? Kwa mfano kama saizi mimi hapa, mzee wangu, sio kwamba ni makosa kufanya na mzazi wako kazi. Sio kwamba ni makosa. Unaona? Mimi ninapofanya pamoja na mzazi wangu kazi, nikiwa kazini nakuwa kama mfanyakazi, na pia nikiwa kazini Naonekana yani najiweka kama sio mtoto wa bosi. Unaona? Kwa hiyo napenda sana kuishi na watu jinsi wanavyoishi. Kwa mfano tuseme mwenzangu naishi naye, unashangaa kwao hana company wazazi wake. Unaona? Kwa hiyo anapokuona wewe anakuwa mtamani, da, anasema da, ningekuwa kama Rubeni pale. Da, sasa ningekuwa na furahi kama alivyokuwa na mzazi wake. Hapana, ile kitu kimoja ambacho kinakuja kuletea vibaya hata wewe mwenyewe kisaikolojia. Huwezi jua mzazi wako pale kwa nini ameweka kwenye kampuni yake, anataka kupime kitu gani? Una akili ya kitu gani? Kwa hiyo unaposema kwamba serikali itusaidie kwa vijana sisi katika ajira. Moja, sisi vijana sasa tunapenda sana kusema tunatumia mgongo wa watu. Mgongo wa watu. Kitu hicho hapo. Na pia na hata tuseme in short, sio kwamba naikosoa serikali. In short serikali inaangalia na watu. Mtu ana CV nzuri, anaenda yule ambaye hana CV nzuri. Anamwacha yule mwenye CV ndogo. Na pia na serikali tunashauri iangalie kipaumbele kwa vijana ambao wanamaliza saizi, au tuseme wanamaliza vyuo vikuu, wanaenda tu mitaani. Mwisho wa siku ndo wanaanza kuwa watekaji, majambazi, wanaanza kuvuta bangi, maana anaambiwa kuishia kwenda kunywa pombe tuseme. Ndio hicho kitu cha pili, serikali ndio tunaomba iangalie, iwape kipaumbele vijana ili wasiishie kuingia kwenye magrupu ambayo yasiyoeleweka.
Una ushauri gani kwa wazazi, mzazi anayekusikiliza hivi sasa popote pale Tanzania, katika kuhakikisha kwamba mtoto wake anakuwa vizuri na anakuja kukabiliana na changamoto la masuala ya ajira? Una ushauri gani kwa wazazi?
Ushauri ambao natoa kwa wazazi, kila mzazi na tuseme na roho yake, kila mzazi na jinsi anavyompenda mtoto wake. In short, mzazi, sisi vijana tunaogopa sana kwenda kujieleza kwa wazazi wetu. Tunaogopa sana kwenda kujieleza kwa wazazi wetu. Kumwambia bana, kusema baba, naomba unipe ushauri hapa nifanyaje fanyaje ili niweze kupata hii ajira, au ni ajira gani ambayo ni nzuri ambayo mimi inanifaa kitu ambacho nilichosomea. Unajua sasa hizi sisi vijana tunaangalia kitu fulani. Tuseme mimi nimesomea mambo ya insurance. Unaona? Mambo ya insurance nimejifunzia Mtwara. Unaona mambo ya insurance. Na babangu alikuwa hajawahi kujua kama mimi nimesomea issue za bima. Alishangaga tu nafungua tu ofisi ya bima basi. Hajawahi kuniambia. Lakini nimekuja kumwambia baadaye mwezi unakaribia kumaliza issue za bima. Unaona? Na pia issue za bima ada nilijilipia mwenyewe. Kila mwezi nilikuwa nalipa kwa nilisoma miezi 7. Short course. Unaona? Wazazi ambacho ninachopenda kuwashauri wawape watoto wao vipaumbele. Na vijana sio kwamba kila kitu tumtegemee mzazi. Hapana, unaenda kuomba ushauri. Unaenda kwa mzazi unamwambia baba, mimi nimesomea issue za insurance, lakini nimepata hii kazi, hii kazi ina changamoto gani? Unaona? Mzazi anakupa ushauri, anakuambia bana, mwanangu, hiyo kazi ambayo unaenda kuifanya changamoto yake 1 2 3. Basi naomba unisaidie, unipe ushauri, niende nikafanye kazi gani? Na sisi pia na vijana wa sasa tunachagua kazi. Unasema bana, mimi ni nesi bana, mimi siwezi kwenda kuinua nzege saa hizi. Ndio kile kitu ambacho sisi vijana kinakuja kutukost. Mimi naweza nikapata deal saa hizi hapa, nikampigia simu rafiki yangu nikamwambia bwana, kuna issue hapa kuja kufanya kazi hapa, kusimamia depo la soda. Anaona kama umemdharau sana, yani anasema kwa mwanangu mimi unaona wakuja kusimamia depo la soda. Anauliza kwanza mshahara shilingi ngapi? Unamwambia mshahara 150,000. Kijana anaweza kusema ule mshahara mdogo, anataka mshahara mkubwa, anataka milioni 5, 500,000. Ndio anataka hiyo. Unaona? Kwa tunasema sisi vijana tusichague kazi za kufanya. Kazi ni kazi. Kazi inayokuja mkononi ni kazi. Huwezi jua huyo mtu aliyekuambia wewe ifanye kazi ni nani. Au ndo unashangaa ndo mtu ambaye anakuja na kuinua. Huwezi jua kwamba ni mtu wa wapi. Yaani wewe unakutana tu na mtu from nowhere bana, anakuambia dogo, kuna kazi bana, nenda kaisimamie. Huwezi jua. Unaona? Huwezi jua.
Sawa.
Kwa ndio hicho wazazi watupe ushauri mzuri kwa watoto, kwa yani tuseme kwa sisi vijana sasa hivi. Watupe ushauri mzuri, na pia wazazi wanatupa ushauri mzuri sana. Unaona? Wazazi mmoja na ushauri ambao wanapendaga sana kutupa na issue za makundi. Tuachane nayo. Wanapenda sana kutupa. Wazazi wanapenda sana tufanikiwe. Hakuna mzazi yaani hapendi kumuona mtoto wake saizi tuseme ana maisha mazuri, ana ofisi yake, tuseme ana kampuni yake. Hakuna mzazi asiyopenda. Unaona? Kwa mfano kama mimi saizi mzazi wangu akapita hapa akaona saizi nafanya interview, akapita hapa mzazi wangu mmoja akaniona, anasema nimemwona leo rafiki yako pale yuko anafanyiwa interview. Mzazi pale anajisikia vibaya, anasema na mwanangu angekuwepo kama yule, saizi ingekuwa jambo moja zuri sana. Unaona? Kwa kila mzazi anatamani sana kijana wake afike wapi. Wazazi ndo wanavyopenda hivi. Vijana saizi tusiangalie, tusichague kazi.
Na pia kitu ambacho kingine tusijionyeshe kwamba sisi kwamba kila kijana yupo hivi yupo hivi. Ama yani kile kitu ambacho wanachomiliki wazazi ni vya wazazi, sio vya kwako. Unajua kuna kipindi fulani kuna mmoja ashawahi kuja kuniuliza swali moja, akaniambia mshi wako bwana ana hela anatembelea lenji kali hapa Njombe, ndio yuko peke yake, yani mwenye ile lenji ndio kipindi hicho alipokuwa anafika fika. Yuko peke yake. Afu mwanangu unaishi hivi. Mimi nikamwambiaje? Mzee, vile ni vitu vya nani?
Vya mzee.
Vya mzee, sio vya kwangu mimi. Unaona? Sio vya kwangu mimi. Nini ni vya kwake. Kwa kila mtu na jinsi na mazingira anavyoweka weka, ndio hivyo jinsi alivyolelewa. Kwa hiyo mimi hilo nilimwelekeza nikamwambia mwanangu wewe, vile vitu ni vya mzee, sio vya kwangu mimi. Kwa hiyo akija kuzeeka ndio hivyo watakuwa naendelea kutumia, ataendelea kutumia. Kwa hiyo issue mambo ya mzee ya nyumbani ni ya nyumbani. Mimi nikiwa kazini nakuwa ni mfanyakazi wake, nakuwa chini yake. Na akija kazini siwezi nikamwita mzee, namuita boss kwa sababu yeye ndo kaniajiri. Unaona? Sio kwamba hakupenda niende nikafanye kazi tuseme kwa CBM, anaweza kuniruhusu niende kufanya kazi kwa CBM, lakini nikawa naendelea kukaa kwake. Unaona? Kwa mzee Mbeyela hakukosea ningeweza kumweka kwenye kampuni yake.